Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Swahili Gospel TV popote pale ambapo unanitazama. Hakika leo ni siku njema kweli kweli, nami ninayo furaha kubwa kukualika katika kipindi hichi ambapo tunakwenda kuzungumzia swala nyeti. Wewe utakuwa shahidi hivi karibuni katika baadhi ya mitandao ya kijamii kumeibuka swala zito, na hii ni baada ya msanii wa nyimbo za Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania almaarufu kama Harmonize kuachia kusema katika baadhi ya akaunti zake za mitandao ya kijamii kwamba kwa muda sasa amekuwa akifanya tafiti na amekuja kubaini ya kwamba huenda Mungu akawa ni wa jinsia ya kike. Sasa kitu hichi kimezua gumzo kwenye masikio ya watu, na sisi Swahili Gospel TV tukasema tufunge safari kutoka huko tulipotoka mpaka hapa Chanika kukutana na Pastor Frank Mchomvu. Yeye atakwenda kutueleza kinaga ubaga kuhusiana na swala ile ambalo Harmonize ameweza kuliibua. Karibu tuungane pamoja kumsikiliza Pastor Frank Mchomvu. Mimi ni Joseph Mlai na hii ni Swahili Gospel TV.
Bwana Yesu asifiwe sana ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Swahili Gospel TV. Kwa majina naitwa Pastor Frank Sauti ya Radi, au kipenda unaweza kuniita Nabii Frank Mchomvu Sauti ya Radi. Napatikana hapa Chanika kwa Ngwale.
Pastor, yapo madai katika baadhi ya mitandao ya kijamii kuhusiana na msanii huyu wa miziki ya Bongo Flava Harmonize kwamba kwa tafiti alizozifanya yawezekana Mungu akawa ni mwanamke. Unalizungumziaje swala hili?
Mimi kuni swala hilo ambalo Harmonize amelizungumzia, kwa upande wangu mimi siwezi kumshutumu sana, kwa sababu ni pale ndio mwisho wa uelewa wake anavyoelewa yeye. Lakini kwa upande wangu mimi nikiwa kama mchungaji, nikiwa kama nabii, kwenye eneo hilo la Mungu ni mwanamke au ni mwanaume, ninaweza nikalielezea. Nimeona pale Mwijaku, si ni Mwijaku amelielezea kwa upande wake kwa dini yake, lakini mimi nataka nielezee ukweli ili watu wajue kwamba Mungu amesimama katika upande gani. Na wale wote mimi jinsi nilivyowasikiliza, hakuna hata mmoja aliyepatia kuwa Mungu ni nani. Sasa masuala kama hayo watu wachie watu kama sisi wa imani, wa dini, tuyaelezee kwa ufasaha zaidi, kielimu zaidi. Kwa sababu mtu kama mimi mpaka nakuja kuwa mchungaji nimepita sehemu nyingi. Manake nimesoma Bible school, nimesoma theolojia. Kwa maana hiyo sio kwamba mchungaji wa kubahatisha, ndio. Sasa mimi nitalielezea hili swala kwa upana zaidi, nitalielezea kwa uelewa zaidi, nitaelezea kwa ufahamu zaidi, na watu watapata kujua Mungu amesimama katika upande gani. Je, Mungu mwanamke ama Mungu mwanaume? Ndio. Sasa nafikiri tuanze kwanza kwa maandiko.
Ndio.
Tuanze kwanza kwa maandiko. Tuanze kwa maandiko katika kitabu kile, tuanze kitabu kile cha Mwanzo. Tuanze kile kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ile sura kuanzia ile ya 26.
Okay.
Mwanzo sura ya kwanza kitabu cha 26. Kinasema hivi, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akafanyaje? Akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Unaona? Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nini? Juu ya nchi. Kwa hiyo Mungu akasema wamfanye mtu kwa mfano wao, kwa sura yao. Mfano ni kwamba ni kama mtu anapoumba sanamu, ile sanamu analiweka macho, analiweka mdomo, analiweka masikio, kila kitu kilichokuwa nacho mwanadamu mpaka nywele. Sasa mtu akimuona yule sanamu atasema huyu sanamu anafanana na ng'ombe? Hapana. Huyu sanamu ni mfano wa nani? Wa mwanadamu, lakini sio mwanadamu kamili. Kwa sisi hapa wanadamu hatuwezi kuwa wanadamu kamili. Hatuwezi kuwa Mungu mpaka tukamilishwe na nani? Na uungu ndani yake. Sasa sisi huo uungu wa Mungu haupo kwa mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo bado anabaki kuwa mwanadamu, ni mfano wa nani? Wa Mungu, kwa sababu hataweza kuumba mbingu, hataweza kuumba ardhi, hataweza kuumba anga, hataweza kuumba wanyama. Hata akitengeneza atatengeneza artificial. Sasa ina maana mpaka hapo bado sisi hatuwezi kufanana tukawa kama Mungu mwenyewe. Ni mfano wa nani? Wa Mungu. Lakini unapoona mwanadamu jinsi alivyo, ndivyo na Mungu alivyo vile vile. Manake Mungu ana mkono, Mungu ana miguu. Kuna maandiko linasema duniani ni mahali ambapo Mungu anaweka miguu yake. Ina maana Biblia tayari imekwambia Mungu ana nini? Ana miguu. Kisha Mungu akasema, manake Mungu ana kinywa kama mwanadamu cha kufanyaje? Cha kusema. Anasema jicho la Mungu liko kwa ajili ya kuwatazama wenye haki. Sasa ina maana Mungu ana nini hapo? Ana jicho. Umenisikia? Anasema sikio la Mungu wala si zito hata lisiweze kufanyaje? Kusikia. Ina maana tayari Mungu ana nini? Ana sikio. Kwa hiyo tukirudi hapo, tukienda kwenye kitabu cha Ufunuo, anasema hivi, kisha nikaona mwanadamu kichwani kwake ana nywele nyeupe. Nywele nini? Nyeupe. Sura yake kama jua ling'alo, macho yake kama mwali wa moto, kinywa chake kama upanga ukatao kuwili, kama moto ulao. Umenisikia vizuri mpaka hapo? Mikono yake kama mikono ya chuma, miguu yake kama miguu ya shaba. Tayari mpaka hapo huyo mtu aliyemuona huyo Ufunuo wa Yohana ni kitu ambacho hakijawahi kuonekana, ni kitu ambacho kinaonekana katika ulimwengu usio onekana, akimaanisha ni Yesu Kristo katika nini? Katika nafasi ya kiungu. Unanielewa mpaka hapo? Kwa maana hiyo anaposema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, ina maana tayari Mungu mfano wake, kutaka kumjua Mungu, mfano wake Mungu yupo kama mwanadamu, lakini sio mwanadamu.
Kwa maana hiyo Mungu hana jinsia.
Tunaendelea kwa mbele. Sawa, eh? Ukisoma mstari wa 27 unasema hivi, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Umenisikia vizuri? Anasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na nani? Na mwanamke. Kwa hiyo kumbe mwanaume na mwanamke waliumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Aliwaumba. Wamemalizia hapo. Aliwaumba kwa mfano nani? Kwa mfano wa Mungu. Kwa Mungu akamuumba mwanamke, akamuumba mwanaume, akamuumba mwanamke kwa mfano wake. Wewe mpaka hapo unaelewaje? Kwa mfano wake Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo tunapaswa kuelewa kitu kimoja. Mungu ni roho.
Na ndio maana unasema wote wanaotaka kumwabudu Mungu katika, wote wanaomwabudu Mungu inawapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho. Na Mungu anapotaka kuja kufanya kazi duniani anatumia mwanadamu. Ndio unakuta watu wanaombea watu wanapona, unakuta watu wanawasaidia watu tatizo wanapona. Kwa hiyo Mungu maana yake ni kufanya kazi duniani anapitia wanadamu. Na shetani naye ni roho vile vile. Akitaka kuja kufanya kazi duniani lazima atumie mwanadamu. Ndio maana unaona anayemloga mtu ni shetani au mwanadamu? Anayemfanya mwenzie kuwa kichaa ni shetani au mwanadamu? Anayefunga riziki za mtu asifanikiwe shetani au mwanadamu? Anayeiba nyota ya mtu alafu anaitembelea ni shetani au mwanadamu? Ina maana shetani huwezi kumuona, shetani ni roho, shetani ni binadamu. Alafu Mungu vile vile anajijirisha kwa binadamu. Kwa hiyo kitu chochote ambacho ni roho kina sifa ya kuwa kitu chochote. Sasa naomba nibezi kwenye upande wa Mungu. Mungu kwa sababu ndio ameumba kila kitu, amemuumba mpaka shetani, ameumba na malaika. Mungu yeye ana uwanamke ndani yake na vile vile ana uwanaume ndani yake. Na ndio maana Biblia imesema Mungu akawabariki, inasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Ina maana Mungu ana wanamke na nini? Na wanaume. Mungu ana wanamke na wanaume. Sasa hiyo hapo ndiyo tafsiri ya kweli kabisa ambayo mimi kwa upande wangu nimekuelezea kimaandishi, nimekuelezea kineno. Mungu ana wanamke, Mungu ana wanaume.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.